Tunashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amewajali wakulima wa Tanzania na hasa wakulima wa kawaida, wakulima wa chini, kwa hili zoezi la kutoa mbolea kwa ruzuku, kwa maana ya mbolea ya kupandia na mbolea ya kukuzia. Sasa mbolea hii ambayo inatolewa kwa ruzuku kwa Makete kidogo tunaona imekuwa na changamoto, imekumbwa na dosari ambayo naiona au tunaiona, kwa maana ya kumekuwa kama kuna uaminifu mdogo kwa baadhi ya wakulima. Amepewa mifuko 188, kwa kuna zidio la mbolea karibia mifuko 88, kitu ambacho kidogo kimetustua. Kwa tumeomba wenzetu wa Wizara ya Kilimo ambao TFRA waje kufanya uchunguzi, kwa maana taarifa zilizomo kwenye mfumo kwa maana ya kiasi cha mbolea alichopewa huyo mkulima, lakini vile na uhalisia wa mbolea aliyokabidhiwa huyo mkulima, ili tulinganishe kwamba ukweli ni upi, usahihi ni upi, kwamba amepewa mifuko 188 kwa ekari 20 kwa nini, na kama amepewa mifuko pengine mifuko 80 aliyostahili kwa nini. Kwa kinachotufanyika hapa ni kufanya uchunguzi.
Tuko hapa wilayani Makete kufuatilia zoezi la mbolea za ruzuku zilizotolewa na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha wakulima wote nchini wanapata mbolea kwa bei elekezi ambayo imewekwa, kwa maana ya kilo 50 mfuko mmoja wa dapu ni shilingi 70,000 mkulima anachangia, lakini mifuko ya SCA anachangia shilingi 50,000, mifuko ya Keni anachangia shilingi 60,000, mifuko ya NPKs, mbolea zote zenye makundi ya NPK ni shilingi 60,000. Hivyo tumefika hapa kujiridhisha na tuhuma zinazosikika kwamba wakulima wanachukua mbolea tofauti na wanavyojiandikisha na wengine wanajiandikisha lakini hawachukui mbolea. Tuna watuhumiwa ambao ni wawili wamekamatwa kwa kituo cha polisi na tunaendelea na taratibu nyingine za kipolisi kuendelea kuona hizo tuhuma zina ukweli kiasi gani ili tujiridhishe nazo waende mahakamani. Changamoto tulizokutana nazo ambazo zipo ni moja ya wakulima wengi walikuwa hawana mwitikio wa kujisajili, lakini pia waliosajiliwa walikuwa bado hawajapata namba yao ile ambayo ni utambulisho wa kwenda kuchukua mbolea kwa wakala. Lakini tunasisitiza watu ambao waliwasajili, kwa maana ofisi za kilimo za kila halmashauri zizidi kutoa namba hizo kwa wingi kwa wakulima ili waweze kuchukua mbolea zao. Japokuwa pia tulikuwa na changamoto ya kimfumo kwamba wakulima wengi wanaenda kwenye vituo wanakuta mfumo ulikuwa unasumbua kidogo, na hilo tumesha readdress. Mfumo wetu uko vizuri, ulikuwa unaongezewa seva ili ufanye kazi kwa ukubwa wake, kwa maana unahudumia nchi nzima, lakini kuanzia hapa katikati tutakwenda vizuri na zoezi la serikali lililolengwa litatimia. Tunazidi kutoa wito kwamba mkulima asiseme vitendo vya uongo vya kubadilisha idadi za ekari kubwa ili achukue mbolea nyingi auze. Atakamatwa na atakayekamatwa atatiwa kwenye vyombo vya sheria na atashtakiwa. Tuwe makini sana na zoezi hili, tusijiingize kwenye matatizo ambayo yatatupotezea maana nzima ya ruzuku.